Huku mtaani kwetu kuna mambo yameshindikana, kuna famili fulani inasifika kwa nyingi lana. Hii ni tabia gani? Mtoto kamtaka mama, dada anadanga mchana, mara analeta mabwana, nyumba heshima haina. Mara matumboi, mademu hawatoboi, anatongoza wenzi.
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha salama mpaka leo tumekutana hapa wanangu. Ajenda ya kikao hiki cha kwanza kabisa kuhusu tabia zenu nyinyi hapo, nyinyi mliozunguka hapo. Tena namuona mimi naongea ndio kanda haipulapula tu. Yaani simpendi huyu. Yaani tabia yake inanikera. Yaani wewe kwa sababu jola wewe kesi za hapa nyumbani sijui nini hapa. Mabwana wewe, mara Juma, mara Shabani, mara Hamisi, kila kesi, kila siku hapa kesi za wanaume, kesi za viroba, kesi za nini zinaitwaje hizi kesi za wizi, za wizi wewe hapo. Wewe. Hapo kila siku nakwambia, lakini uachi. Angalia sasa yupo kwa na adabu. Ndio kwanza naendelea kujipula. Hana adabu, anisikilize mimi. Hiyo heshima kweli hiyo? He? Nisaidie jamani, heshima hiyo. Nakuja kwako wewe hapo, wewe. Wewe nikazie macho tu, lakini nakwambia ukweli. Tabia yako ya kubadilisha mademu sitaki. Hapa sio ghetto. Ili sio ghetto, hii nyumba ya mtu mzima. Mzee Machepe. Sawa. Kila siku mademu wewe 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 na wewe tu. Kazi kufanya utaki. Kila siku kujilaza ndani tu mwe. Unasubiria mishangazi kuonge. Ndio riziki mishangazi, mishangazi itakuwa mishangazi kweli, shauri yako. Shauri yako na tabia yako ya ajabu ajabu hiyo. Uache ukue uoe. Sawa mwanangu? Wewe nuna ndio kweli nakwambia. Eti ananuna. Mwanaume anuni, mwanaume kaumbwa na kaba. Kaumbwa na kaba pa anuni. Haya, na wewe hapo, wewe. Lione. Ndio ishaelewa sasa hivi. Asubuhi asubuhi tukaelewa. Hivi una adabu kweli wewe mtoto eh? Tena unalewa unajikojolea huko mitaani huko, watu wadogo wanakuja kuleta taifa. Mwanao huko kajikojolea, hivyo unajisikiaje wewe? Wewe ndio mzee kama mimi unakuwa unajisikiaje? Unaona mwanao anajikojolea jitu zima kwa anajikojolea huko. Unajisikiaje? Sasa sikia kwa kitu kimoja. Hilo jina ya popo hilo. He. Kuna popo baa usiku. Enzi hizo sisi tulikuwa tunalala nje kwa sababu ya popo baa. Hakuna tutasema hiyo story. Popo baa ikija, popo baa akija ushanyanyuka tu. Unaweza kujiangalia huko. He, hajaniingilia mimi huyu. He, hajaniingilia. Huyu popo baa huyo. He, huyu ni popo baa. Anakuja kwa nani hapo? Nani? Lione hili. Wewe ponya, lakini ukweli nakupa na kuchamba. Mimi ndo baba, najua kunipiga mwezi. Mtani kunipiga mwezi. Hilo ndio navunia hilo, najivunia hilo. We, kweli jivunie. Sasa wewe tabia yako ya kujifanya wewe ndio mwanaume, wewe ndio jembe, unamzidi mpaka huyu mwanaume ana madevudevu, wewe ndio mwanaume humu ndani humu. Kubwa miguu ya kiume ndio wewe. Kuyo hutaki. Mwanamke anatakiwa ajistiri, awe mavazi mazuri, upate mume.
Sikia. Sikia mzee. We ongea on the point ulichotuitia hapa. Kila mtu ana bizi zake. Sio na bwabwaja umekuwa sheha babu. Ongea ulichotuitia.
Naona sasa anakoroma, jembe langu piga huyu. Piga jembe langu. Anaanza kunikoromea, piga huyu. Kuna jembe hapa. Sasa hapa wanangu nimewaletea hapa ajenda ya pili.
Ni kwa ajili ya ajenda ya pili. Hiyo ajenda hiyo nikiwaambia mtafurahi watoto wangu wote hapa. Hiyo ajenda hiyo nikiwaambia mtafurahi. Jamani, wanangu, baba yenu nimeoa.
Maana hapo kwanza nijichese. Wakuoa utakuwa weye?
Kwa hiyo sio mwanaume.
Weye. Hapo ulipo saa 12 za jioni. Jua lishafika hapo, lishazama. Haya, wenda wao tafuta nini? Kuja kutuwekea kizuko humu ndani.
Kwa hiyo zile pesa zetu unazotumba tumbaku ndio umechanga mahari au vipi?
Ah. Sasa je, mtu mzima kujiongeza naambiwa. Hauna ngopa ujembe langu. Ha, tulieni, tulieni hapa hapa. Cheleko cheleko. Hehe, aya yako. Jamani, cheupe. Cheupe njoo mke wangu Lazizi.
God have mercy upon us.
Oya, hapo mlingi kweli umeoa. Chombo hicho unataka minua kuachika, upige vitu vyako humu tu.
Chombo.
Haya, mpisha.
Mzunguka babako. Mzee kifaa umepita wapi?
We. Koma. Ah, toka. Toka. Toka, toka, toka.
Sasa namuuliza jina lake mzee, vipi wewe?
Toka kule, toka, nenda kule. Toka. Toka.
Watu simjue jina au vipi?
Unataka nikupe radhi? Unataka nikupe radhi? Toka. Toka. Takupa radhi mimi, shenzi we. We vipi? Na we.
Mimi sisubiri ambiwa. Maana hapa nilipo na danga langu lishanipigia simu.
Aya we zero, baba we zero, watoto ni zero, na mama ni zero. Aya we zero, familia zero, we baba we zero, watoto ni zero. Ah, zero, ah, zero.
Unajua kizibo mimi kuona pale. Sijakuelewa. Yule demu achana naye. Umeelewa? Yule demu niachie mimi. Mtoto mwenyewe si unamuona akiingia pale.
Sikiza dogo nikwambie. Maana saizi naona pigo unazotaka kuniletea pigo sizo. Mimi yule demu tangu anaingia nishafanyaje? Nishamuelewa. Nadhani wewe mwenyewe ulikuwa unaona. Umeelewa? Sasa unaponiletea pigo za kitoto na kwa sikuelewi unajua.
Sasa nakuzingua nini sister? Wakati mwenyewe mtoto anaingia pale umuona macho yake yote yako kwangu mimi. Sasa namta kuzingua vipi? Wewe kama nini yule mtoto niachie mimi nimalize kazi.
Wewe saizi hizo pigo unazotaka kuniletea unaletea pigo za kike. Yaani unataka kuniletea pigo za hapa kapoda sasa? Mimi sikuelewi mwanangu. Afu wewe unamilikije mtoto kama yule? Ha? Mtoto nyepe nyepe, mtoto white. Zile pigo zetu babu. Hebu acha, tulia mwanangu. Sijui unanielewa? Yaani hapa plani zangu. Nataka nimpige buti mzee, mtoto ni mmiliki. Aingie kwenye himaya yangu.
Sasa nisikilize. Wewe si mjanja? Basi fresh, kila mmoja acheze pati yake. Nani atampata yule mtoto?
Fresh.
Aya we zero, baba we zero, watoto ni zero, na mama ni zero. Aya we zero, familia zero, we baba we zero, watoto ni zero.
Pole mama. Ndo ukubwa huo. Ukisikia ukubwa ndo huo. Yaani kwa sisi Waislamu tunasema upo kwenye ibada. Tena upo kwenye ibada kubwa hapo. Maana kubwa ni ibada. Kwa hiyo hapo unataka kumwomba Mwenyezi Mungu upone kwa upone haraka. Sawa mama?
Sawa.
Sasa mama, hospitali umeenda?
Nishakwenda.
Malaria umepima?
Napima.
Na gono.
Eh?
UTI
Napima.
na ukimwi.
Eh?
Na ukimwi.
Ukimwi? Pia napima.
Hapo hapo kwenye ukimwi, hapo hapo napata kami kwenye ukimwi. Ukimwi unao hauna?
Jesus! Jesus.
Eh?
Ukimwi unao hauna?
Mercy upon us.
Sina.
We mama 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 mama. We kama ya kama chako chini kwa chini mwanangu cheza singeli. Hauna? Hauna mama?
Sina.
Alhamdulillah mama ana ukimwi. Yaani nilikuwa na moyo wangu nenda ti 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 ti, nikajua mama unao.
Kwa sababu mwana Juma, mwana nani, mara nani Hamisi mtoto wa Juma huyo anaitwa Hamisi wa kiume, wewe si nani ule mtoto wa jirani wa Shabani ule, wewe. Nikasema alhamdulillah mama. Hey, hauna.
Kwa hiyo wewe kwa ukiniombea Mungu niwe na ukimwi mpate nife.
Mama, hapana.
Eh?
Sio, sina maana hiyo. Hofu tu, sio sio wazazi. Mchungu wa mwana haujuae mzazi. Hauje kusikiaga hivyo msemo.
Sasa sikiliza. Simu yangu wapi? Shika hii simu yangu. Iguye vizuri usije ukaiangusha.
Ndio kamata hii mama.
Sasa humo kuna watu hawa
Wawili.
wawili. Mmoja naliandika la kuchuna, mmoja naliandika la danga la kizungu.
We, danga ya kizungu.
Sasa akipiga hilo danga la kizungu, mpa simu yangu. Takuwa nalala ni Aisha. Lakini akipiga la kuchuna, fanya kama kwa hujaiona. Sebukerwa. Nalala.
I don't want peace. I want problems always. Jesus. Jesus.
Usinipekurie simu yangu.
Haya, na iweka hapa tunaangalia na subia tu sizipigwe nikwambie. Alafu nimekaa chini kikaa na ndugu zako. Tumeongea kuhusu ya wewe hapo. Tuchange change vyela, vijisenti vyetu hivi. Tukupeleke hospitali. Sawa mama?
Sasa hizo vijisenti senti mkishavichanga, vikishatimia laki mpani mwenyewe takwenda hospitali mwenyewe.
Hey. Jamani mpaka baba muamini? Nani? Mama, danga ya kizungu ili mama.
This man. Jesus. Jesus.
Hapo napiga spidi huyo. Ya kati.
Lete, lete, lete.
I don't want peace. I want problems always.
Lakuchuna hilo. Kana kutania tu mama, lakuchuna hilo. Mama bwana, kumbe danga kizungu lazima uamke hapo, homo yote imetoka. Danga hilo. Ndio maana unaikaimba huyu nani, huyu nani, huyu nani, huyu nani. Meja kuta kaimba danga ya kizungu. He?
Hebu shika. Shika. Mimi naye tuna utani.
Hatatuna.
Tutaniana.
Sio kuchuna huyu kapiga huyu. Naye mtu.
Ninakwambia vipi? Nalala sebukerwa.
Sasa mama, ndiyo mama, nataka wewe sasa hivi hapo ukajimwagie maji kidogo kamwili kako kae sawa.
Naumwa. Sendioga. Sebuoga. Tena usiniambie hasa habari za kuoga.
Sawa. Haya, nikakupikie nini? Uji? Nini?
Kanunulie chips hapo na mishikaki na soda ile kubwa.
Chipsi? He. Chips, unajua chips wewe? Ah, kumbe nataka chips mimi, chips nini ile? Chips inaitwaje ile? Chips miogo ile. He, ndio itakaye chips miogo ile. Hilo tapata. Lakini chips unataka wewe hiyo mama, he, kwangu mimi shughuli. Sasa ngoja nikakutafutie tafutie ka chakula.
Mpa simu yangu, mpa simu yangu.
Haya mama.